Wa takhsisu lailati nisfi min Sha'bana, na kufanya maalum usiku au nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban, biibadati, ukaifanya hii siku ni maalum kwa ajili ya ibada, au ihtifali, au ukaamua kusherekea siku hiyo, lam yathbut fihi shay'un ani nabii sallallahu alayhi wasallam, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam chochote. Naomba mnisikilize hapa. Kuna watu ambao unapofika mwezi huu wa Shaaban tarehe 15 huwa wanafunga, na usiku wa kuamkia tarehe 15 kuna swala wenyewe wanaiswali, kisha kesho yake yani tarehe 15 wanaamkia kufunga. Jambo hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba mnielewe hivyo. Qala Ibn al-Arabi, amesema Ibn al-Arabi, laisa fi lailati nisfi min Sha'bana hadithun yu'awwalu alayhi, hakuna katika nusu ya mwezi huu wa Shaaban hadithi yoyote ambayo inategemewa juu ya hayo mambo wanayoyafanya baadhi ya Waislamu. Kuna baadhi ya Waislamu wanayafanya hayo mambo, na tutaona kwa baadhi, kwa sababu kuna wengine wanasema hatuachi bana, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a. Sawa, usiache, lakini kioo chako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kioo chako ni masahaba ridwanullahi alayhi. Kabla hujalifanya jambo, muangalie Mtume. Umelikosa kwa Mtume, muangalie sahaba ambaye alikuwa kwenye zile karne almufaddala, karne ambazo ni bora. Je, ninalolifanya kuna sahaba kalifanya? Usikurupuke ukaleta ubishi na ushindani, bana nafanya bana, ni amali njema bana. Hakuna kitu kama hicho. Nenda kwenye kitabu Ahkamul Quran, kitabu nambari 4, ukurasa 117. Waqala Ibn Uthaymin rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Uthaymin, Mwenyezi Mungu amrahamu, lailatu nisfi min Sha'bana, usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, yani tarehe 14 kuamkia tarehe 15 ya Shaaban, la tukhassasu biqiyami, haifai kuifanya siku hiyo ni maalum kwa ajili ya kusimama usiku kusali, kufanya ibada. Walakin in itada an yaquma al-laila, lakini ikiwa mtu kawaida yake yeye kila inapoingia usiku anasali qiyamu al-lail, falyakum lailatan nisfi, asimame usiku afanye hiyo ibada, kaghairiha min al-layali, kama mfano wa mausiku mengine katika miezi mingine. Yani ikiwa ni kawaida yako kila usiku unasimama unafanya ibada, hata ikiingia hiyo mwezi wa Shaaban tarehe 14 kuamkia tarehe 15, kwa sababu ni mazoea yako ya kufanya qiyamu laili, swali qiyamu laili. Lakini wewe siku zote uswali qiyamu laili, inafika nusu ya mwezi wa Shaaban, usiku wake unasimama unafanya ibada, mchana wake unafunga. Hiki kitu hakipo kisheria. Nenda kwenye kitabu Fatawa bin Uthaymin, kitabu nambari 7, ukurasa ni wa 280.